Wa serikali. Sasa tutakachokifanya, kwa sababu wachungaji pia tutahusika kusaidia familia wanapoona mwili, wale viongozi, wazee wa makanisa na viongozi wote wa kanisa tutatangulia. Wakati tu waimbaji wanaanza kuimba, tutatangulia sisi. Halafu tukiongozwa na safu ya mbele hapa, halafu tafuatia wale mnaoongoza utaratibu, nadhani mtawashika vizuri. Watapita. Halafu baada ya hapo familia tutakwenda, tutaona mwili wa mpendwa wetu, na baada ya hapo tutachukua mwili kwenda kwenye gari lililoelekezwa tayari kwenda malaloni. Tukitoka malaloni tutakuwa na tamasha kubwa la uimbaji. Tamasha kubwa la uimbaji. Watu wametoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Kenya, kuna watu wametoka mahali pengi kuja kuomboleza pamoja nasi. Tafadhali unapokwenda jua tuna kipindi kizuri cha uimbaji kwa ajili ya kumbukumbu nzuri za mwimbaji Marco Joseph Bukuru. Karibuni sana Ellen Singers. Wakati huo viongozi wa kanisa pamoja na viongozi wa serikali mkitangulia, halafu familia itakuja ili tumalize huduma ya kuona mwili wa marehemu. Mungu atubariki. Niombe wale mnaoongoza tuongoze sasa viongozi hawa kwenda, na niombe wazee wa kanisa na wachungaji mliopo tusaidizane. Familia ikija tuwe pale kwa ajili ya kuwatia moyo.
Asante sana. Waombolezaji ni wakuru. Tunatamani sasa familia ione mwili wa marehemu kwa sababu wahudumu wamekwisha kaa kwenye magari, ili watakapoona mwili wa marehemu na wao wapate muda wa utulivu, alafu tuendelee na watu wengine. Kwa hiyo ninaomba ndugu ambao tumekaa hapa, tutapata ile njia itazuiwa ili hawa watu wasimame waone mwili. Baada ya hapo tutaruhusu tu, wala msiwe na wasiwasi waombolezaji. Na ni vizuri tukifata utaratibu. Niombe sasa, nataka kuruhusu familia hapa. Pale mlioko pale, naomba tu muweke uzuio kidogo hao watu, familia iende kuona mwili wa marehemu. Sasa niombe familia inakwenda sasa, hemu naomba tusogee pale. Mzee nani nizuilie watu pale. Familia iende. Wafanye sasa haraka muda. Acha basi
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku